Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu, hii ni Kikoo Media, moja kwa moja tukaangazie makala leo ambapo tutazungumzia changamoto za vikundi vya kina mama vya kuwekeza pamoja na kukopeshana. Karibu na moja kwa moja tuianze makala yetu. Vikundi vya kina mama vya kuwekeza na kukopeshana maarufu kama vikundi vya kuweka na kukopa vimekuwa na mchango mkubwa katika kuinua maisha ya wanawake na jamii kwa ujumla. Vikundi hivi vimeanzishwa na kina mama kwa lengo la kusaidiana kifedha kupitia uwekaji wa akiba na mikopo ya dhamana nafuu. Vikundi hivi husaidia wanawake kujenga mitaji, kuanzisha biashara ndogo ndogo na kujikimu katika changamoto za kiuchumi. Licha ya mafanikio yake, vikundi hivi vya kina mama vinakumbana na changamoto nyingi zinazoweza kuathiri ustawi na ufanisi wake. Makala hii tunaenda kujadili changamoto kubwa za vikundi vya kina mama vya kuwekeza na kukopa. Moja ni changamoto ya ukosefu wa elimu wa kifedha na ujuzi wa usimamizi. Wanachama wengi wa vikundi vya kina mama wanakosa elimu ya msingi ya kifedha na ujuzi wa usimamizi wa fedha, jambo linalosababisha changamoto katika utendaji wa vikundi. Wanachama wengi hawana maarifa ya jinsi ya kuweka akiba, kutumia mikopo kwa njia sahihi na kufuatilia matumizi ya fedha katika kikundi. Hii husababisha matumizi yasiyo ya uzalishaji wa mikopo, wakati mwingine kuchelewesha kurejesha marejesho. Ukosefu huu wa elimu ya kifedha unaathiri ufanisi wa vikundi na kuzuia wanachama kufikia malengo yao ya kifedha. Mbili ni changamoto ya uaminifu na uadilifu. Uaminifu ni nguzo muhimu katika vikundi vya kina mama, lakini baadhi ya vikundi wamekumbana na changamoto ya uadilifu kutokana na baadhi ya wanachama au viongozi kushindwa kutekeleza majukumu yao ya uaminifu. Kuna visa vya viongozi au wanachama wachache kutumia vibaya fedha za vikundi kwa matumizi yao binafsi, jambo linalosababisha migogoro na kupunguza imani kwa wanachama wengine. Hali hii inachangia kuzorota kwa shughuli za vikundi na wakati mwingine husababisha kuvunjika kwa vikundi hivyo. Tatu ni changamoto ya upungufu wa rasilimali na mitaji midogo. Vikundi vya kina mama vinategemea michango ya wanachama kwa ajili ya kuendesha shughuli zake na kutoa mikopo. Hata hivyo, kwa kuwa wanachama wengi wana kipato cha chini, michango inayokusanywa mara nyingi haitoshi kutoa mikopo mikubwa kwa wanachama. Hali hii inafanya vikundi kuwa na mtaji mdogo usiotosheleza mahitaji ya wanachama, hasa wanapotaka kufanya biashara kubwa na miradi mikubwa ya maendeleo. Upungufu huu wa rasilimali unazuia uwezo wa vikundi kukua na kuwapa wanachama nafasi za kujitegemea kifedha. Nne ni changamoto ya ushindani na migongano ya ndani. Migongano ya ndani na ushindani miongoni mwa wanachama ni changamoto inayovikabili vikundi vingi vya kina mama. Wakati mwingine migogoro ya kijamii na tofauti za kiuchumi au kimaisha husababisha kutoaminiana, hali ambayo huathiri ushirikiano miongoni mwa wanachama. Aidha, baadhi ya wanachama wanaweza kuanzisha vikundi vingine nje ya kikundi kilichopo, jambo ambalo husababisha kuondoka kwa wanachama wengine na kuathiri muundo wa mtaji wa kikundi. Ushindani na migogoro ya ndani huzuia kikundi kufikia malengo yake na kuleta mgawanyiko miongoni mwa wanachama. Tano ni changamoto ya kukosekana kwa mfumo wa kisheria wa kulinda mali za kikundi. Vikundi vingi vya kina mama havina usajili rasmi au mfumo wa kisheria unaolinda mali na fedha za wanachama. Kuto kuwepo kwa usajili au mfumo wa kisheria kunaweka wanachama katika hatari ya kupoteza fedha zao endapo matatizo yatatokea. Kukosekana kwa mfumo wa kisheria pia kunawafanya wanachama kushindwa kudai haki zao endapo kutakuwa na matatizo ya kifedha au uongozi. Hali hii inahatarisha usalama wa fedha za kikundi na kupunguza uaminifu kwa wanachama. Sita ni changamoto ya matumizi mabaya ya mikopo na kushindwa kulipa kwa wakati. Baadhi ya wanachama wanakopa fedha kwa ajili ya matumizi yasiyo ya uzalishaji kama vile kulipa madeni mengine, kununua bidhaa za matumizi ya nyumbani au kushughulikia mambo ya dharura. Matumizi haya yasiyo ya uzalishaji huathiri uwezo wa wanachama kurejesha mikopo kwa wakati. Hali hii inasababisha upungufu wa fedha kwenye kikundi na inazuia wengine Mikopo na kuathiri mzunguko wa fedha wa kikundi kwa ujumla. Saba ni changamoto ya kukosekana kwa mafunzo na ufuatiliaji wa mara kwa mara. Vikundi vingi vya kina mama hukosa mafunzo ya ufuatiliaji wa mara kwa mara kuhusu masuala ya usimamizi wa fedha, uendeshaji wa vikundi na mbinu za kuendeleza biashara. Kukosekana kwa mafunzo na ufuatiliaji wa mara kwa mara husababisha vikundi kutokuwa na ufanisi katika shughuli zao. Pia huathiri uwezo wa wanachama kutumia mikopo kwa uzalishaji, hali inayopunguza ufanisi wa kikundi. Hii ni KIKOO Media, endelea kufuatilia na moja kwa moja tukaangazie namna ya kukabiliana na changamoto za vikundi vya kina mama. Moja ni kutoa mafunzo ya kifedha na usimamizi wa vikundi kwa wanachama. Serikali au mashirika ya kifedha yanapaswa kutoa mafunzo ya kifedha na usimamizi kwa vikundi vya kina mama ili kuwasaidia wanachama kusimamia fedha zao vizuri na kutumia mikopo kwa ufanisi. Mbili ni kuimarisha mfumo wa uadilifu na uaminifu katika uendeshaji wa vikundi. Vikundi vinaweza kuweka sheria, taratibu za uaminifu ili kuhakikisha kuwa viongozi na wanachama wote wanawajibika pale matumizi ya fedha kwa matumizi ya fedha ya kikundi. Mfumo wa uaminifu utaimarisha ushirikiano na kuondoa changamoto za uaminifu. Tatu ni kuhamasisha ushirikiano na kuondoa migogoro ndani ya kikundi. Vikundi vinapaswa kuweka mikakati ya kujenga ushirikiano na kuondoa migogoro kwa kuhakikisha kwamba wanachama wote wanahusika kikamilifu katika maamuzi ya kikundi. Hii itapunguza migogoro na kuimarisha mshikamano wa kikundi. Nne ni kutoa mafunzo ya matumizi sahihi ya mikopo na kurejesha marejesho kwa haraka. Vikundi vinapaswa kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mikopo kwa wanachama ili kuhakikisha kuwa mikopo inatumika kwa shughuli za uzalishaji. Pia vikundi vinaweza kuweka mikakati ya kurejesha marejesho kwa wakati ili kuhakikisha kuwa fedha zinapatikana kwa wanachama wote. Tano ni kuhamasisha matumizi ya teknolojia ya kisasa ya kifedha. Vikundi vinaweza kutumia teknolojia ya simu za mkononi na huduma za kibenki ili kurahisisha shughuli za vikundi kama vile kuweka akiba, kutoa mikopo na kudhibiti matumizi ya kifedha.